Shukuru Mungu kwa nafasi hii tena, na nipende kuwapongeza kwamba kama uongozi wa kitaifa unasapoti haya mambo, mna neema kubwa sana. Yaani mwangalizi anakuwepo mpaka sasa hivi. Sijui kama unaichukuliaje, lakini hii ni neema kubwa mno. Na ndiyo maana kila wazo mnalotoa linasema hilo limepita, hilo limepita, hilo limepita. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu na niwape hongera sana, na nishukuru sana uongozi wa kitaifa hata kuweza kunikubali kuwa sehemu ya familia hii. Ninataka nianze kwa kueleza kidogo, na maelezo ninayotaka kwenda kuyatoa labda yatajibu na baadhi ya maswali ambayo nimeshayapokea pale juu ya swala la kumwimbia Bwana. Kwa sababu kikwazo mojawapo nilikuwa nimeahidi nitaeleza vikwazo vinavyopelekea uimbaji usiwe na matokeo. Kikwazo mojawapo ni kwa sababu ya uimbaji wa kanisani kutokutofautishwa na uimbaji ule wa kawaida. Ule mtazamo wa kuimba, wa kuchukulia huduma yenyewe na jinsi ya kufanya, unakuta hakuna tofauti wanavyofanya wale na sisi tunavyofanya huku kanisani. Tumesema uimbaji ni huduma kama huduma zingine, ni jambo la kiroho, linahusisha nguvu za Mungu, linahusisha kutengwa, linahusisha kwanza kabla mtu hujawa mwimbaji, kama nilivyosema, vigezo vyote ambavyo mtumishi anahitajika awe navyo ili mumkubali kwamba huyu ni mtumishi, vinamhusu hata mwimbaji. Na ndiyo maana kama mtu hajaokoka, hajamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wake, hafai kuwa kwenye timu ya uimbaji. Kama mtu hajabatizwa, kama mtu hajajazwa Roho Mtakatifu, hafai kuonekana ameshika kinanda anatupigia kanisani. Jambo ambalo leo tunasimama tu kanisani kwa sababu labda ya ukata wa waimbaji, tunatangaza jamani, wanaoweza, wanaotaka, karibuni. Kwa hiyo jamaa wanakuja kweli, na kwa sababu wengine hawajaokoka. Ndio kuna swali limeulizwa, sijui waimbaji wa siku hizi ukimuonya anazira, anaamua na kutoka. Ni kwa sababu huyu ukifuatilia habari za wokovu wake utakuta kuna alama za kuuliza kwamba huyu kweli ameokoka. Kwa ndio maana lazima vigezo kama hivyo viweze kuzingatiwa. Amejazwa Roho Mtakatifu, amemkiri Bwana Yesu kama mwokozi wa maisha yake, ni mwanafunzi na mfuasi wa Yesu. Asiwe mshirika tu. Unajua kuna tofauti ya kuwa mshirika na kuwa mfuasi wa Yesu au mwanafunzi wa Yesu. Uwe mfuasi wa Yesu na sio mshirika ambaye ameorodheshwa kwenye daftari la kwenye tawi fulani kwamba huyu huwa anasali hapa, ana bahasha na ya kikumi. Lakini kuna kitu, kuna substance ambayo inahitajika, kwa sababu utumishi una maadili yake. Utumishi una maadili yake, huduma yoyote ina maadili yake. Kwa hiyo yasipozingatiwa hayo, na hapa niseme kitu kingine, Kuna tofauti kati ya mtu kuwa na kipaji cha kuimba na kuwa mtumishi wa Mungu mwimbaji. Ngoja nirudie tena. Kuna tofauti kati ya mtu kuwa na sauti nzuri ya kuimba inayoweza kutetemeka. Roho yangu na ikuimbie. Mtu anaweza akatetemesha sauti namna hiyo, lakini sio mtumishi wa Mungu. Jinsi wewe, si anaujua wimbo na ana sauti nzuri, lakini kuna kumtumikia Mungu ni zaidi ya kuwa na sauti nzuri. Kwa sababu tunachofanya hapa ni huduma, ni utumishi. Kwa hiyo utumishi ni zaidi ya kuwa na sauti nzuri. Utumishi ni zaidi ya kupiga kozi sahihi. Utumishi ni zaidi ya kupiga namba sahihi kwenye vyombo vya muziki. Nikisema namba, wale wanamuziki ndio wananielewa, wengine mtakuwa muelewi namba ndo nini. Nadhani kama kuna mtu alifuatilia, kuna muda nilikuwa nawafanyia hivi, nilikuwa namfanyia hivi. Sasa hawa wanajua nikifanya hivi inamaanisha nini, nikifanya hivi inamaanisha nini. Utashangaa ameshika pale, nikifanya hivi atafuata hivyo hivyo. Na ndio maana mwanamuziki, kama ambavyo tutaenda kuona kwenye swala la ustadi, kwenye ule pande ambao nisema taaluma, vitu hivi lazima avijue. Sasa anaweza akavijua hivyo vyote, lakini bado asiwe na sifa ya kusimama kwenye madhabahu ya Mungu na kuweza kuwa daraja la kuwaunganisha watu na Mungu. Huo uwezekano upo kabisa. Kwa kusema hivyo, nataka ni declare, I want to declare interest ya kwamba kwa nyakati tulizo nazo madhabahu ya Bwana imevamiwa. Madhabahu ya Mungu imevamiwa. Ngoja nikupe maana ya kuwa mtumishi ambayo inawezekana ulikuwa huijui. Kumtumikia Mungu maana yake, iwe kwa kuimba, kwa huduma yoyote, maana yake ni kusimama kwenye nafasi ambayo Yesu mwenyewe angesimama akafanya, anakuamini wewe unafanya badala yake. Ngoja nirudie tena kwamba Yesu ana mission ya kuwavuta wanadamu wote wamjue yeye na wamjie yeye, lakini kwa sababu yeye sio mchoyo, anapenda kufanya kazi in partnership, anapenda kupartner na wanadamu. Kama tulivyoambiwa, sifa inayotoka kwa wanadamu ni tamu kuliko ya malaika. Mungu anapenda kufanya kazi na wanadamu. Kwa hiyo anakupa nafasi kupitia huduma fulani, kupitia kipawa fulani, ili kile ambacho angekifanya yeye, anakupa hiyo nafasi na heshima. Anachofanya, anakutakasa, anakujaza na Roho wake, anakufundisha neno lake, anakupa mafunuo juu ya hicho kitu, halafu anakupa kibali uweze kukiachilia hicho kitu sawa sawa na ambavyo angeshuka yeye mwenyewe. Kwa hiyo kusimama madhabahuni hapa na kukamata maiki namna hii na kuanza kuimba, hiyo peke yake haitoshi. Kuna kitu kingine cha ziada ambacho kinahitajika, maana utumishi ni jambo ambalo Linahitajika wewe unayesimama kwenye zamu hiyo uhakikishe umemwakilisha ipasavyo Mungu aliyekupa hiyo nafasi, sawa na vile ambavyo yeye mwenyewe angeshuka. Na kwa sababu yeye ni roho, na roho yoyote ili iweze kuoperate kwenye huu ulimwengu wa kawaida lazima ipate mwili. Ndio maana mapepo hayawezi yakafanya kazi hapa hewani, ni mpaka yaingie kwenye mwili kwanza. Kwa the same principle inafanya kazi. Sasa changamoto nimesema tumeshindwa kuchora mstari kati ya uimbaji wa kanisani na ule wa kawaida. Na ndiyo maana kwa sababu ya kushindwa kuchora huo mstari, anaingia tu kila mtu, ili mradi anajua kupiga kinanda, ili mradi anajua kutetemesha sauti. Wow, tuna kundi la kusifu na kuabudu. Alafu njemba zikitoka hapo zinaenda kufanya uzinzi kama kawaida na bila hata haya. Tena nyingine inafanya uzinzi leo Jumamosi usiku, asubuhi Jumapili inakuja moja kwa moja kwenye kinanda hapa, inakaa, inashika maiki, na wale wako umnyime maiki, lakini anajua alikotoka usiku amefanya nini. Mwingine unakuta amekesha anaangalia movie ambayo ndani yake kuna vitu vingine vichafu vichafu tu, lakini labda amelala hata saa 9 anaangalia hiyo movie. Alafu asubuhi Jumapili anafika anakaa kwenye kinanda, anafika anashika maiki, anashika gitaa, eti awahudumie akitarajia kupitia utumishi wake mbingu zitashuka zianze kuwahudumia. Never on the earth. Haiendi namna hiyo. Ndiyo maana sasa kwa sababu ya kushindwa kutofautisha hivyo, leo waimbaji wa kanisani, kwaya na waimbaji wa kanisani kwa ujumla, eti wanajaribiwa kusema ile nyimbo ya mwanamuziki fulani ni kali. Mwanamuziki wa kidunia anasema ile nyimbo ni kali. Kwa hiyo anaanza kupata hamu ya kutumia ile melody na ile beat, abadilishe tu maneno, apachike maneno ya kanisani. Ndio hapo unasikia kwaya inaimba, shetani acha wivu, nguvu zako zimeshindwa. Hamjawahi kusikia huo wimbo? Hamjawahi kusikia? Kuna kwaya wanaimba hiyo nyimbo. Wamekopi kila kitu, halafu inaletwa madhabahuni. Hiyo ni sawa na kusema nyimbo za Babeli mnazileta mahali ambapo nyimbo za Sayuni zilitakiwa ziimbwe, alafu mnategemea miujiza itokee kupitia. Never, it will never happen. Halafu kwenye kushindwa kutofautisha, tunashindwa kuelewa ya kwamba uimbaji wa kanisani lengo lake unatakiwa kufanya kazi zifuatazo. Kwanza, kumshawishi Mungu, kumvutia Mungu aweze kuja mahali pale ibada inafanyika. Lakini haishii hapo. Uimbaji huo unatakiwa utumike kama silaha ya kufungua waliofungwa katikati ya kusanyiko. Kwa maana hiyo, unatakiwa kutumika kama silaha ya vita. Unatakiwa kuwatoa mahali watu mahali pabaya na kuwaweka mahali pazuri. Unatakiwa, kwa mfano, kama mtu alikuja kanisani jana ameanguka, Siku tatu zilizopita ameanguka. Waimbaji mkisimama, hata kabla mchungaji hajaita watu wakuja kutengeneza, kutokana na huo uimbaji asikie vibaya ndani ya nafsi yake ya kwamba siku nilicho juzi nimefanya kitu ambacho sio chema mbele za Mungu, apite yeye mwenyewe mbele, asalishwe sala ya toba. Miaka ile kwaya tulikuwa tukiimba, mnashangaa mnaona mtu anatembea kwa magoti anakuja madhabahuni kuja kutubu. Baada ya wimbo kuimba haujaisha, mtu anaanza kutembea kwa magoti au anakuja mbele analia. Kwa nini? Ule wimbo ambao mmeimba umelenga maisha yake na hali halisi ambayo inaendelea, kitu ambacho leo kimepotea. Kwa sababu hiyo uimbaji wa siku hizi, kwa sababu kushindwa kutofautisha, kuchora huo mstari, mara nyingi kwa asilimia kubwa umejikita kwenye kuburudisha badala ya kuhudumia, badala ya kutoa huduma, badala ya kufungua watu kwenye vifungo. Tumefocus zaidi kwenye kuburudisha. Na ndiyo maana unakuta tunabuni step za kila namna. Siku hizi kwaya zina step mpaka za kupiga sarakasi. Nadhani kuna mwimbaji mnamuonaga kwenye mitandao ya kijamii anarushwa, mara si anajimwagia mape. Oh, sio uimbaji, hiyo ni takataka. Takataka hizo. Yaani wewe ukiona hivyo inakuconnect. Kazi ya mtumishi ni kumconnect mtu kwa Mungu, ni kumkutanisha mtu, ni kukubeba hapa. Mtumishi yote unaposimama kuhudumu hapa, wajibu wangu natakiwa nikubebe, nikuunganishe na muumba wako. Mtaelewana nyinyi mtakachoambiana. Hiyo ndiyo lengo la utumishi. Sasa leo kwa sababu ya kufocus kwenye entertainment, ndio maana tunakuja na kila step, na matokeo yake hiyo ndio inaathiri namna ya kutoa huduma unapokuwa unaimba, kwa sababu focus yako inakuwa zaidi kwenye kuburudisha, kuhakikisha nimecheza ile step nisikosee. Kwa hiyo una concentrate. Sasa hivi tunarusha kidole kimoja tu. Baada ya hapa tutarusha na makalio kidogo, tutatikisa kidogo. Hayo ndio unakuwa unayawaza. Lakini iko hivi, unapokuja kumwimbia Bwana, nataka niwape mechanism ambayo inatakiwa ifanyike unapotaka. Katika Matendo sura ya 3 mstari wa 6, Petro akamwambia yule kiwete, nilicho nacho ndicho nikupacho. Nilicho nacho. Hiyo ndiyo kanuni ya mtumishi. Mtumishi yoyote ukisimama madhabahuni, usipande madhabahuni kama huna kitu kutoka kwa Bwana ambacho umekuja kuwapa watu. Nilicho nacho ndicho nikupacho. Maanake Petro alikuwa na uhakika ya kwamba mamlaka aliyobeba atakapotamka yule kiwete atanyanyuka. Wewe unaposimama hapa madhabahuni, una nini cha kuwapa watu? Una kitu gani ambacho kitawasababisha wamama watu wazima waanze kumwaga machozi kwa sababu ya kile ulichokisema? Una nini kutoka kwa Bwana? Yeremia sura ya 23:18 anasema, ni nani aliyepanda barazani pangu ili nimsikizishe neno ambalo atakapowaambia watu wangu litawafanya wajutie maovu yao na kubadilika. Ndio hapo tutakuja kuongea hapo mwishoni, kwa nini Yaani vitu gani vinachochea uimbaji uwe na nguvu? Ambapo mojawapo, how many times do you attend, do you sign in the book of attendance at the throne of God? How many times do you go there? Mara ngapi? Je, una ujasiri wa kusema kama Elisha? Anasema Bwana wa majeshi ambaye nimesimama mbele zake. Yaani anaongea na mtu lakini anamwambia, au Elia alipokuwa anaongea na Ahabu anamwambia Bwana ambaye nimnasimama mbele zake, wakati amesimama na Ahabu. Ulishawahi kutafakari hicho kitu? How can you be in front of a king and at the same time you're in front of... Manake utumishi unahusisha kupanda barazani pa Mungu ili Mungu akupe kitu. Kwa hiyo leo tunafikia hatua ya kukopi nyimbo kwa sababu hatupandi barazani pa Mungu ili atupe melody mpya, atupe wimbo mpya. Na ndio maana kila mara tunaimba nyimbo zile zile. Na ugonjwa mwingine ambao unasababisha Mungu asitende kazi kupitia uimbaji wetu, tunaimbia playback. Sasa hapo ndio nitaingia mgogoro na kwaya. Tunaimbia nini? Flash. Fundi mitambo. Ule wimbo namba kadhaa anaweka pale. Basi beat inadunda pale. Kwanza mnachokifanya pale hamhudumu, mna act. Mnaigiza. Ndio unaweza kukuta umeme ukikatika ghafla, pap! Ndio utayasikia maajabu sasa. Utayasikia maajabu. Na ndiyo maana ili huduma hii ya uimbaji iwe na nguvu, discourage utumiaji wa playback. Pigeni live. Iko hivi, unapokuwa unaimba una connect na mbingu, na mbingu zinaweza zikawa na flow ambayo zinataka uflow nayo. Kwa mfano chorus, mkafika kwenye chorus, mbingu zikasema kuna mtu bado hajapona, rudieni tena. Kuna bado hajashughulikiwa, rudieni tena. Sasa nyinyi mlisha set, inatakiwa kujirudia mara mbili. Hapo vipi? Kwa hiyo matokeo yake mnamuacha mtu ambaye alikuwa ahudumie kupitia wimbo wenu kwa sababu ya limitation ya teknolojia. Teknolojia inawaforce. Mumuache solemba huyu mtu, mumuache na mateso yake. Lakini nilishawahi kuona mara nyingi mnapo flow katika Roho Mtakatifu, inaweza kafika mahali Roho Mtakatifu akatoa kama signal kwamba mstop kwanza, ubaki mziki peke yake, alafu maneno fulani yatamkwe, ili wakati wa hayo maneno kutamkwa kitu fulani kitokee kwa wale wanaosikiliza. Sasa nyinyi mnaimbia playback. Kwa viongozi wa idara ya sifa na mziki, mliangalie na hilo. Liangalieni na hilo. Mimi nilishasema niko tayari kupigwa mawe, kwa sababu watu wameona hii ndio imeturahisishia, lakini hiyo ndio imetupotezea mwelekeo. Ni kweli imerahisishia, lakini imetupotezea mwelekeo. Wanamuziki siku hizi hawajifunzi hata upigaji. Nimeona kuna wanamuziki walikuwa wakikaa hapa, kuna version fulani ikikaa hapo unasikia ni kama mambo yanaenda vizuri, lakini kuna version fulani ikiingia hapo, I was noting everything which was happening there. Ndio kama ilivyo mfano uliotolewa. Wimbo unaanza, mwanamuziki bado anatafuta key, mpaka unafika katikati hajaipata. Alafu mnatarajia eti Roho Mtakatifu ashuke. Sahau. Kwa uimbaji na huduma ya namna hiyo, sahau, forget about it. Maana pale inaonyesha kwanza hakuna maandalizi. Uimbaji unaomshusha Mungu lazima kuwe na proper preparations. Lazima kuwe na maandalizi stahiki yanayotakiwa. Lazima kuwe na music arrangement. Tutaanza kwang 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 kwang. Halafu ndio wimbo unaanza. Sasa hamjafanya arrangement hiyo yote, hamjafanya hiyo. Alafu mnatarajia eti Uimbe alafu na Roho Mtakatifu ashuke. Never. God is very expensive to move him. Mtumishi anasema God is a king spirit. He's not that much cheap. Yani you cannot just move him kirahisi rahisi. He's a king spirit. Lazima umshawishi kwa viwango visivyokuwa vya kawaida. Sasa mechanism tunapomwimbia Bwana huwa inatakiwa iwe hivi. Kabla hujasimama mahali hapa, unakuwa umeconsult na huyo unayemtumikia, amekupa kitu. Na wakati unasimama pale, mmetangazwa kwamba kwaya fulani mnatakiwa kuimba, unatakiwa uwe katika hali ya maombi, hali ya kutafakari, hali ya kuconnect na huyu Roho Mtakatifu. Ikiwezekana ukaona nena kwa lugha chini kwa chini, maana umetengeneza hayo mazingira. Ukaona nena kwa lugha chini kwa chini, unakuja kusimama hapa, moyo wako uko connected na mwenye huduma kiasi kwamba unapoanza kuimba namna hii, yale maneno unayoyaimba, kwa sababu uko connected, yule anayeyasikia, neno unapolitoa, maana uko connected na yeye, anaenda na hilo neno nyuma yake kulisapoti kwa wale wanaolisikia. Anaenda na hilo neno. Kama neno linatamka moto, basi moto unatoka unaenda. Ndio hapo sasa mapepo yanaweza yakaanza kulipuka wakati mnaimba. Kwa nini? Kwa sababu wewe umeipatia mechanism, umejiconnect na yule. Nataka tusidanganyane. Kazi ya Mungu, we need power. We need the power of God. Lazima utumike katika nguvu za Mungu. Na ili ziweze lazima ujue jinsi ya kujiconnect nazo kabla hujasimama, ili ukisimama tayari ulishawaka moto. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba ule moto ndio unaulipua na watu wanaanza kupokea, na matokeo yake matokeo yale ya kiungu yanaanza kuonekana hapo. Kwa hiyo inakuwa rahisi hata kwenda zaidi ya kuburudisha tu. Kwa hiyo kuna hilo jambo kwamba watu wanashindwa kutofautisha tofauti ya uimbaji wa kawaida na wa kanisani. Kwa ndio maana hata ile ya kusema haya sasa 1 2 3, mbele nyuma, mbele nyuma, kushoto kulia, kushoto kulia. Ndio hiyo mnasemaga tunamchezea Bwana. Kweli mnamchezea kama ilivyo maana yake. Na tukumbuke kwenye Biblia neno kucheza mbele za Mungu, kwenye Kiebrania limetumika neno rana. Rana maana yake ni kurukaruka. Sio mpaka siku hizi ukiimbwa wimbo, tuko kwenye praise sasa, unaona watu wanaanza kuvua, kama alikuwa na koti analifunga kiunoni. What is that? You are turning the church into a club. Kwani hamyaoni hayo nyinyi? Tena yako hapa hapa Dar es Salaam. Na hao watu wanapotosha watu. Mimi nimeshawaambia, I have already declared. Hao jamaa wanatutoa kwenye reli kama hamko makini. Ukisikiliza hata messages za nyimbo zao, they are not focused on God, they are focused on themselves. Wanaanza vizuri, amejibu maombi, amejibu kwa wakati Bwana, amejibu haja ya moyo, jamani Yesu amefanya. Sasa mimi ni kinara, mimi ni wa juu. What? Unausikia wa ujumbe? Mnakumbuka maana ya kusifu na kuabudu? Na mnakumbuka lengo la huduma yoyote ni nini? Kwa when we come to a point tunaanza kujiimbia sisi, Tutameremeta tufanane na yeye. Mimi ni wa juu, mimi sijui nini na nini na nini. You are not praising God. Sasa na Mungu anakaa pembeni. Okay, haya, ngoja nisubiri mpaka utakapoanza kunisifu. Kisa tu wamepiga mziki mzuri na nyinyi ndio mnazuzuka kwenda na vitu kama hivyo. Ndio maana nimesema while I am alive, nikiwa niko hai, nikiona kitu hakiendi sawa, lazima nipasuke. Huo ndio ukweli. Kuna manyimbo mengi ya hao jamaa wanaimba, hao jamaa wanayoimba mengi, they are not praise songs, ni vitu vya kujisifia wao wenyewe. Sasa nanyi ndio tena vijana ndio you are very blind, ndio mnayashadadia wewe, yani utakuta hey. Hebu turudishe madhabahu ya Bwana, turudishe utumishi kwenye madhabahu ya Bwana ili Mungu aanze kutembea katikati yetu. Sasa ile mekanizmu ambayo nimesema, kabla hujasimama kuimba unafanya connection ya moyo wako na mbingu ukiwa umeketi hapo. Ndio maana ukija kanisani, be serious, acha mzaha, focus, kuwa mtu ambaye unatafakari, acha mizaa. Sasa unashangaa mtu ameketi hapo anasubiri kuja kuimba, anapitia status kwenye WhatsApp. Alafu huyo huyo anatarajia kwaya fulani. Wakati kwaya fulani inaitwa ndo anazima simu, anapanda hapa madhabahuni, anamenyanguka kuja madhabahuni. Alafu anatarajia aimbe, alafu na Roho Mtakatifu ashuke. Never. There is a protocol to that. Kuna utaratibu ambao Mungu ameweka, unatakiwa kufuatwa. Lazima kuwe na nidhamu. Ndio maana hata Biblia inasema yaani kufanya mambo yote kwa kiasi. Kama ni kucheza, cheza katika namna ambayo mwisho wa siku itakuconnect na Mungu. Hivi haujawahi kukutana na tukio hili? Mlikuwa mnacheza, ghafla step inashindikana kwa sababu mwenye kusifiwa ameshuka. Unashindwa kucheza. Sasa hicho ndicho kinachotakiwa kwa waimbaji kifanyike. Yaani mnaanza wimbo, katikati ya wimbo yule anayestahili kusifia anashuka mpaka step zinashindikana kuchezeka. So, yaani nikifikaga hapo huwa nakuwa kichaa. Kushindwa kutofautisha kati ya kuburudisha na kuhudumu, hiyo ndio inazila kwaya nyingi na vikundi vingi. Mimi nimetembea makanisa mengi ndani ya nchi hii na nje ya nchi. Nimeenda kufundisha Malawi, nimeenda Congo, nimeenda Kenya. It is the same problem. Sijui kuna nini kinachoendelea. Same problem. The power of music ministry is going down. Hasa kwa upande wa kwaya. Kwaya nyingi zimeshapoteza relevance. Hazihudumii mahitaji ya watu. Zinaishia tu kuwaburudisha. Kwa watu wanacheza hapo, mnawapigia vigeregere, lakini haujahudumiwa kwa lolote. Umekuja mgonjwa, wanakuacha mgonjwa hivyo hivyo. Unakuja una mahuzuni, umekuja na mahuzuni yako, wanakuacha hivyo hivyo. Na kwenye wimbo wao walikuwa wanaeleza habari za Mungu kuondoa huzuni, lakini huzuni haiondoki. Kwa nini? Time has come. Wakati umefika. Yesu akasema saa ipo nayo imekuja, waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Jinsi ya kumwimbia Bwana. Ukisoma Marko sura ya 12 na mstari wa 30, lile andiko linasema mpende Bwana Mungu wako. Uimbaji ambao kama unamwimbia Bwana, uimbaji unatakiwa utoke moyoni, sio kwenye akili zako. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Alafu Zaburi ya 33 na mstari wa kwanza na wa pili, Anasema kusifu kuna wapasa wanyofu wa moyo. Hiyo inajaribu kuonyesha kumsifu Mungu na kumwabudu kuna mchango mkubwa sana wa moyo wako ndio unaotakiwa kuhusika. Na ndio maana muda ungekuwa unatutosha tungeweza kuangalia pia unapomwimbia Mungu unatakiwa umwimbie kwanza umwimbie kwa bidii kutoka moyoni mwako, lakini pia kwa hisia, yani na hisia zako zihusike. Kama ni mahali pa furaha, ndio hapo unakuta waimbaji wanaimba furahini katika Bwana, tena nasema furahini. Ukimtazama huyo anayeimba furahini ni vitu viwili tofauti. Halafu pia kuna hisia za kulazimisha. Mwalimu anakuambia kenua, tabasamu ili uonekane una furaha. Sasa hapo una act tena. It should come from the heart. Lazima iflow kutoka kwenye moyo. Na hiyo ndio Mungu akiangalia kweli huyu anamaanisha anachokifanya. Na kingine ambacho kimepelekea uimbaji upoteze nguvu na relevance ni maisha ya dhambi kuruhusiwa kwa wahusika wenyewe. Hakuna mgogoro mkubwa sehemu nyingi kwenye makanisa karibia yote la swala la maisha yasiyo safi kulalamikiwa kwa wahudumu. Sasa kwa sababu ya muda nataka niende kwa haraka ni mambo gani yanatakiwa yafanyike ili uimbaji uwe na matokeo ya kiungu. Ni mambo gani yanatakiwa yafanyike ili uimbaji uwe na matokeo ya kiungu? Jambo la kwanza, uimbaji unatakiwa kufanyika kwa ustadi. Upigaji wa muziki na uimbaji unatakiwa kufanyika kwa ustadi. Zaburi ya 47 mstari wa 5 hadi wa 7 anasema, Mungu amepaa kwa kelele za shangwe, Bwana kwa sauti ya baragumu. Mwimbieni Mungu naam imbeni, mwimbieni mfalme wetu naam imbeni. Mstari wa 7, maana Mungu ndiye mfalme wa dunia yote, imbeni kwa akili. Kuimba kwa akili maana yake ni kuimba kwa utaalamu. Ni kuimba kwa utaalamu. Ni kuimba kwa uelewa. Yaani unaelewa kile unachokiimba, sio ukiulizwa unashindwa kukielezea. Kwamba hapo au unapiga kitu ambacho wewe mwenyewe ukiulizwa hivi hapo umepiga nini sasa? Unabaki unatoa macho tu. Ndio maana yake. Yaani you must be aware of what you are doing. You can explain what is happening. Kama wimbo una maina mahali fulani, una kona mahali fulani, uifanye kwa usahihi. Yesu ni wangu asifiwe, nitamwimbia siku zote, na nitamwona mbinguni juu, moyoni mwangu furaha kuu. Sijui kama uko kwenye tenzi, lakini si ulishawahi kusikia. Sasa ule wimbo wakiimba ile sauti ya pili na ya tatu, kuna mahali fulani wanatakiwa kuimba flat 5. Sasa kama wewe unahusika kwenye hiyo sauti, lazima uende. Yesu ni wangu asifiwe, nitamwimbia siku zote.
Tumepanga hapo sauti ya kingetoka kitu kitamu. Unaimba kwa akili, unajua, unaelewa. Nikifika mahali fulani nitapiga flat 5. Nitamwimbia siku, sio siku zote, ni siku zote. Zaburi 33, yani hamjanitendea haki tu, nilihitaji muda kuvifafanua hivi vitu. 33 mstari wa pili inasema, mshukuruni Bwana kwa kinubi, kwa kinanda cha nyuzi 10, mwimbieni sifa, mwimbieni wimbo mpya, pigeni kwa ustadi kwa sauti ya pigeni kwa utaalamu kwa sauti ya shangwe, sio kwang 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 kwang. Roho hawezi kushuka kwa upigaji wa namna hiyo. Nakuta pianisti anapigia vidole viwili. Kwang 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 kwang. Alafu akifanya hivyo anawatazama, ni kama kusema mmeona. Nyakati wa kwanza 15, Nyakati wa kwanza 15 19, Nyakati wa kwanza 15 19 hadi 22 inaeleza Kenania alikuwa mstadi. Kwa kuwa neno la Bwana lina adili. Hivyo hao waimbaji Hemani, Asaf na Ethani wakaagizwa kupiga matoazi yao ya shaba kwa sauti kuu. Na Zakaria na Yaasieli na Shemiramothi na Yehieli na Uni na Eliabu na Maaseya na Benaya wenye vinanda vya sauti ya Alamothi. Mnatakiwa mkaitafute hiyo sauti ya Alamothi. Na Matitia na Elifelehu na Miknea na Obededom na Yeieli na Azazia wenye vinubi vya sauti ya Sheminithi. Mnatakiwa mkatafute hiyo sauti ni sauti gani. Waongoze. Na Kenania mkuu wa Walawi alikuwa juu ya uchukuzi, yeye aliusimamia uchukuzi kwa sababu alikuwa mstadi. Nyakati wa pili sura ya 34 mstari wa 12. Nyakati wa pili 34 inataja Walawi wote waliokuwa wastadi wa kupiga kinanda, wa kupiga vinanda. Sasa ili uwe stadi ni mambo gani? Ni mambo gani yanatakiwa yafanyike? Kwanza, ili mwimbaji uimbe kwa ustadi, jambo la kwanza lazima ujue skeli za muziki na uimbaji. Skeli tunaziita skeli. Do re mi fa sol la ti do ti ra so fa mi re do. Amen. Na kati ya do na re hapo katikati ipo Lord, you are welcome in this place. 5 5. Lord, you are welcome. 6. Alafu utameja 2. In this place, in this place. Ukisikiliza unasikia, mbona huyu ni kama anapotea. Lord, you are welcome in this place. Lord, you are welcome in this place. Lord, you are welcome in this place. Have your way. Sasa kuweza kuimba hivyo lazima uwe unazijua scale. Kutoka do na re, ile ya katikati imekaaje? Kwenye re mi, hapo katikati ipo nyingine na yenyewe uijue. Ndio hapo sasa, ili kuzimaster kuna mazoezi ambayo yanatakiwa kuyafanya kabla hamjaanza kujifunza wimbo. Mnatakiwa mjifunze uimbaji kama nilivyosema, ili muepuke kushusha jasho zaidi kuliko kushusha nguvu za Mungu.
Maana huo ni msemo mwingine ambao nili come up nao. Waimbaji siku hizi wanashusha jasho jingi badala ya kushusha nguvu za Mungu. Ichukue na hiyo, hiyo imeenda hiyo. Kwa lazima upate muda wa kujifunza hizo skeli. Ndio hapo sasa kunatakiwa kuwa na mazoezi fulani. Haleluya, haleluya, haleluya. Hebu tuimbe wote. Haleluya, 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 haleluya. Unaweza kuhama nusu. Haleluya, yeah, haleluya. Haleluya, haleluya. Tunahama nusu. Yeah, haleluya. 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 Tunahama tena. Haleluya. Haleluya. Tunahama tena. Haleluya. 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 Mkianza na zoezi la namna hiyo, inawasaidia hata waimbaji kwanza kuwa na pumzi, ili mnapomaliza yani, unaona kuna kitu kwenye muziki tunaita kuharmonize, harmony, kwamba haleluya. Sasa mwingine hawezi kuivuta namna hiyo, utashangaa haleluya, hana pumzi. Oh, time is really punishing me. Cha pili, kwa sababu ya muda, cha pili, lazima mwimbaji na mpiga muziki ajifunze funguo, key. Funguo kwenye muziki jamani, kuna funguo. Sio kwenye mlango tu ndo kuna funguo, hata kwenye muziki kuna funguo. Kuna funguo 12. Mwanamuziki anatakiwa azijue zote kuzipiga. Kama kweli unataka kuwa mstadi, unataka kuwa mtaalamu, ujifunze kuzipiga zote 12. Ndio hiyo wengine huwa wanafikiri, si unaona ambavyo tulikuwa tunahama hapa, huwa wanafikiri inatengenezewaga studio. Hakuna. Tunafanya live. Kwa nini? Ni kwa sababu ya kujifunza. Yaani ninajuaje nikihama nusu au nikihama noti nzima ninatakiwa nianguke wapi? Mazoezi. Then the Reapers walikuwa na wimbo ambao tulikuwa tuna modulate mahali fulani, tunahama. Sasa unaweza kukuta wakati kwenye kuhama hapo inakuwa ni patashika. Kuna mwingine atawarukia mmeshaenda. Ndio mpaka anapumua. Wow. Kwa lazima kuzijua funguo. Na ijulikane ya kwamba jamani, kila wimbo una key ambayo mtauimba, yani una key ambayo unatakiwa kuimbiwa. Ndio maana kwenye daftari la nyimbo zenu mnatakiwa kunoti kwamba huu wimbo ni key fulani, huu wimbo ni key fulani.
Ili kuepusha mkiimbia wrong key, mkiimbia key ambayo sio yenyewe, mnaweza mkajikuta msiimbe, mkajikuta mnawika au mnalia. Sasa na Mungu anataka kusikia kuimbiwa, sio kuwikiwa. Jambo la tatu, lazima mwimbaji ajue kutamka matamshi kwa usahihi na ufasaha. Sio Bwana Yesu alisema, njoni kwangu ninyi nyote. What is that? Tamka matamshi kwa ufasaha na kwa usahihi. Ni dhambi, sio dhambi. Na usijitetee, oh, sisi tunatokea kanda fulani, wakati tuna struggle kwenye TH na DH. Hakuna hicho. Lazima kwa mfano unakuta worship leader sasa. Wasamani, Yesu wasamani, wasamani zaidi ya yote, kuwa na Yesu ni bora kuliko yote. Wasamani, Yesu wasamani, wasamani. Ni thamani, sio thamani. Ni dhambi, sio dhambi. Ni ihano, sio ihano. Maana kuna wengine wanaitaka ihano. Mimi sio ihano, mimi ni Ihano. Mwingine anaweka H kwenye anaweka H kwenye A. Halikuja. Ha! Jamani. Au hayupo, hayupo, hayupo. Ni hayupo. Ujifunze kutamka maneno kwa ufasaha. Nyingine. Sasa ole wenu mwalimu mwenyewe akutwe ndo ana tatizo hilo. Yaani anayetakiwa kuwafundisha ndo ana changamoto hiyo. Ana changamoto ya L na R. Ili rijamari rete hapa. Oh, the blood of Jesus. Blood. Jamani. Jifunze kutamka maneno kwa ufasaha. Kama ni L iwe L, R iwe R. Pia mwimbaji ajifunze kudhibiti sauti yake kwa umahiri anapoimba. Kuwe na mazoezi ya sauti ya kutosha. Mwimbaji anatakiwa ajue sauti yake kama ni kali au ni nzito, ana panchi au hana, ana panchi kubwa au ya kawaida au hana panchi. Yaani panchi ni ile nguvu ya sauti ya mtu. Kwa mfano mimi najijua nina panchi. Kwa nini ni vizuri kufahamu sauti yako na kuweza kuicontrol, kuidhibiti? Itasaidia matumizi sahihi ya kipaza sauti utakachokuwa unatumia. Ndio maana unaona nikiimba kwa nguvu nasogeza mbali mic, kwa sababu naifahamu sauti yangu. Utapasua masikio ya watu hapa. Lakini pia fundi mitambo anatakiwa awajue waimbaji wake, ili awe anamsetia kila mwimbaji kulingana na sauti yake. Kama ana panchi kubwa asimpe gaini sana. Mwenye sauti ambayo haina panchi kubwa ndio anampa gain ili wote wasikike. Ndio hapo sasa Chuo chetu tunafundisha mafundi mitambo waje wayaelewa haya mambo yote. Ukijifunza kudhibiti sauti yako itakusaidia kuepuka wakati mnaimba kama timu, unajikuta wewe tu ndio unachomoka. Yaani hata watu mpaka wanashtuka, wanageuka, wanakuangalia. Kwa inasaidia kujifunza kudhibiti sauti yako. Lakini pia kingine, mwimbaji anatakiwa kujifunza kutunza sauti yake na kuitumia sauti yake kwa usahihi. Kwa mfano, ukitaka kutoa sauti nzuri, nyororo, laini, wengine wanasema sijui kula mayai, sijui tumia asali, sijui na nini. Lakini kipo kitu kingine hapa. Sasa hapa hamna maandiko ya kunani, kwa hiyo wewe twende namna hiyo. Unapokaribia kwenda kuimba, epuka kula ukashiba sana. Ngoja nirudie tena. Wapendwa, epuka kula ukashiba sana mpaka ukaanza kupiga miayo na kujinyoosha. Ukishiba sana, huyo ni adui wa kutoa sauti laini, sauti nzuri. Lakini pia epuka kunywa vitu vya baridi. Yaani lazima uwe na nidhamu ya vitu unavyokula na unavyokunywa ili kutunza sauti yako. Mwimbaji haushauri kunywa maji ya kwenye friji au ya baridi. Pia haishauriwi kunywa vitu vyenye sukari, hasa unapokaribia kwenda kuimba. Mnakaribia kuimba ndo okay, kwaya fulani unapiga koka ya baridi kuti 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 kuti, afu tunakuja kusimama madhabahuni. Matokeo yake unasimama kuimba Bwana Yesu alisema. Kwa nini? Kwa sababu kuna mate fulani yanatengenezeka kwenye koo, yanakuwa yanakukereketa na sauti nzuri haiwezi katoka kwa mazingira kama hayo. Halafu wanadamu tuna sauti za aina mbili. Kuna sauti inaitwa artificial na ile natural. Kwa mfano ya kike inaeleweka ni ile nyepesi. Ile nyepesi, na ya kiume ni nzito. Sasa mwanaume ili aweze kuimba ya kike atatumia sauti artificial. Mnakumbuka siku ya kutabika, siku ya inakuja itokayo kwa Bwana. Sauti yangu imekwama kidogo. Bwana wa majeshi. Huyo mwanaume anayeimba anaimbia sauti artificial. Kwa hiyo sasa mwimbaji lazima ujue kucheza na sauti na ziko ndani yako hata yani kila mmoja na hiyo sauti. Sasa kuna wakati kuna wimbo unakuta una nota za juu sana alafu una nota za chini sana. Sasa ili kuwe na usalama lisije likatokea tatizo watu wakasema wewe una shida ya nani? Ya afya ya akili. Ndio unacheza na sauti artificial na natural. Kwa unatakiwa kujua jinsi ya kumove kwenye sauti ya artificial na kuingia kwenye sauti ya natural. Muda jamani haunitoshi. Ningeweza kudemonstrate. Naomba nimalizie mambo mengine. Jambo jingine ni sikio la mziki. Jifunze kuwa na sikio la mziki. Kuwa na sikio la mziki maana yake ni ule uwezo wa kungamua ndani ya ufahamu wako. Muziki ukipigwa unaweza ukaelezea hapo kilichopigwa ni hiki. Ule uwezo wa kungamua kitu cha kimuziki na ukafuata huo utaratibu uliowekwa kimuziki na ukaweza. Ni uwezo wa kusikiliza pia na kujua kile kinachopigwa na wengine ni kitu fulani na kinavyopigwa, je, ni katika mpangilio sahihi au la. Hilo ndio sikio la muziki.
Ni kujua, kutambua aina ya kodi au skeli zinazopigwa katika huo mziki husika, na kutambua kama kuna makosa au kuna uzuri wa huo mziki, ili kama kuna makosa wewe usiyaige, lakini kama kuna uzuri wewe ujifunze kutokana na huo. Sikio la mziki ndio hapa sasa. Mtu mwimbaji ambaye hana sikio la mziki, waimbaji mtapiga kwang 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 da da dan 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 dan. Sasa aliyetakiwa kuingia hana sikio la mziki, unakuta anaendelea tu mpaka mshtue, wewe anza kuimba. Hana sikio la mziki. Unajengaje sikio la mziki? Unajengaje sikio la mziki? Au mtu ambaye hana sikio la mziki alishaanza kuhama key, hajui kama alishahama key, hajui, maana hana sikio la nini? Au alishaanza kuimba offbeat, hana habari. Yaani mpiga drum yuko yeye yuko, hana habari, sikio la mziki hamna. Unajengaje sikio la mziki? Sikiliza kazi za watu wengine ambazo zilizopigwa vizuri ili ujifunze kitu fulani. Nawaambiaga wanamuziki, eti mwanamuziki unataka kujifunza vitu wa advance kimuziki, unasikiliza nibembeleze, nibebe kwenye simu yako, umesave huo wimbo. Mwanamuziki unataka eti upige viwango vya kimataifa, nibembeleze, ni wewe, ambapo huo muziki ni namba 3 tu, 1 4 1 5 1 4 1 5. Hizi zingine utajifunza lini? Kwa unatafuta manyimbo ambayo yana makona kona. Kwa kuyatafuta haya manyimbo yaliyopigwa vizuri na yenye makona mengi, kupitia umo umo unajifunza namba, unajifunza code, unajifunza the wonders of your might, seventh flat, your mighty love. Sasa nyimbo kama hizo unasikiliza, hapo alipigaje, na wewe unaanza kufanyeje? Kufuatilia. Ukishagundua tayari na wewe umepokea kitu. Sasa wewe unasikiliza watabaki wanashangaa, wanashangaa. Alafu unataka ufike mbali kimuziki. Sahau. I am not defaming those songs, lakini mimi nafundisha jinsi ya kuwa mstadi. Naomba nimalizie. Kuna vitu inabidi niviskip. Piga ua garagaza, panda shuka. Baada ya kujifunza ukawa na sauti nzuri, ukawa mstadi na nini na nini, hiyo pekee haitoshi. Ukitaka uimbaji sasa uwe na matokeo, kuna vichocheo vinavyotakiwa kuhakikisha unajijenga katika hivyo. Ili mwimbaji ukisimama hata kuhudumu, ukisema tu haleluya, unasikia watu wanapigwa shoti ya nguvu za Mungu, nywele zinaanza kuwasisimuka. Umesema tu haleluya baada ya kushika mic. Wengi tena wakati mwingine huwa inatokea ukishika tu mic namna hii, wewe mwenyewe unasikia kuna kitu fulani kinaanza kutembea. Hapo umejifunza skeli zako, umejifunza kudhibiti sauti yako, umejifunza key zote, unajua. Sasa tunaenda level nyingine. Ukitaka uimbaji wako uwe tofauti na uimbaji wa watu wengine, kiasi kwamba ukishika mic tu namna hii watu wasikie. Nilipokuwa naimba ulikuwa unasikiaje? Ulikuwa unasikiaje nilipokuwa naimba asubuhi? Kwa nini mlikuwa mnasimama?
Ni nini kilikuwa kinawasimamisha? Ni nini kilikuwa kinawasimamisha? Ndio ninachotaka kwenda kukieleza, kwamba wote tunaweza tukawa na sauti nzuri zilizonyoka hivi, lakini kitakachotutofautisha ni haya mambo yafuatayo. Ya kwanza, kitaka uimbaji wako uwe tofauti, namba moja, maisha ya maombi na kufunga inatakiwa iwe ni sehemu ya maisha yako. Sasa sijui kama natofautiana na mwalimu mwenzangu ambaye alisema kufunga ni dalili ya tatizo la afya ya akili. Kama ndio hivyo, Yesu basi alikuwa na tatizo la afya ya akili. Sasa naomba mnisikilize. Naomba mnisikilize. Mimi ni mhubiri and I am a revivalist. Ninajua ni wapi tumepotezea njia. Ninajua ni wapi tumepotezea. Wewe ni mwimbaji, halafu mwaka mzima Januari mpaka Disemba hujawahi lunch upo, breakfast upo, Januari tarehe 1 mpaka tarehe ya mwisho wa mwezi Januari, Februari inaanza, hujawahi kuskip mili hata moja mpaka Disemba. And you expect ukisimama hapa watu wasikie mafuta ya Mungu yakitembea. Never on this earth. Sahau. Kwa sababu huduma, kinachotofautisha huduma ni mafuta ya Roho Mtakatifu, ni nguvu za Mungu. Na nguvu za Mungu unazijenga kwenye maisha yako. Njia mojawapo ya kujenga uwezo na nguvu za Mungu kwenye maisha yako ni maombi na kufunga. Luka sura ya 4 mstari wa kwanza anasema Yesu akijaa Roho, Yesu akijaa Roho, hali amejaa Roho, alirudi kutoka Yordani akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani. Sasa sijui kama ilikuwa ni tatizo la afya ya akili, lakini hapa tunaambiwa ni Roho ndiye alifanyeje? Mstari wa 14, anaporudi kutoka nyikani, maandiko na akarudi kwa nguvu. Haleluya. Ameongozwa na Roho kwenda nyikani, lakini wakati wa kurudi anarudi amebeba kitu kisichokuwa cha kawaida, kinaitwa nguvu. Na habari zake hakuhitaji kuweka mabango ya matangazo, zilienea. Ile nguvu iliyokuwa juu yake ndio ilipelekea habari zikaenea. Nguvu. The only key, ufunguo wa kujenga nguvu za Mungu. Hata wanenaji waliotangulia wasema ukifunga siku 30 utakachotoka nacho ni upako. Hiyo ninakubaliana nayo, ni kweli. Njia ya kujenga huduma yenye upako ya kwanza, ukitaka sauti yako iwe ya tofauti, ukitaka kinanda chako kiwe cha tofauti unapopiga, drums zako ziwe za tofauti unapopiga, lazima uwe na maisha ya kufunga na kuomba. Maombi ya kufunga ndiyo husaidia pia kuua utendaji wa kimwili, yani kukufanya uwe mtu wa rohoni badala ya kuwa mtu wa mwilini. Maombi ya kufunga kwenye Isaya sura ya 58 na mstari wa 6. Kazi ya maombi ya kufunga, Isaya 58 na mstari wa 6. Maombi ya kufunga kazi yake, Isaya 58 mstari wa 6. Je, saumu niliyochagua sio ya namna hii? Kufungua vifungo vya uovu. Ndani ya mwili wako kuna vifungo vya uovu. Dawa ya kuvifungua ni maombi ya kufunga. Kuzilegeza kamba za nira, kuwaacha huru walioonewa, na kwamba mvunje kila nira. Maombi ya kufunga yanauvunja-vunja mwili wako ili usiwe mtumwa wa mambo ya kimwili. Fashion hii imetoka, uko nayo. Unakimbizana na vitu vya hapa duniani, vinakubabaisha kweli, vinaonekana ni muhimu, eti unajiona uko irrelevant ukipitwa na hicho. Inaonyesha you are not spiritual, You are still in the full, yani uko full kwenye mwili. Kwa kwako mambo ya rohoni yatakuwa mageni. It is not optional. Ukitaka, if you want to carry the power of God in your ministry, unafika mahali unaimba, mambo yanatokea. You must be the best student of prayer and fasting. Muda ungekuwa unatosha ningewapa shuhuda zangu, lakini cha msingi ambacho nataka kueleza kwenye maombi ya kufunga, Roho Mtakatifu huwa anaongoza. Wakati mwingine usijipangie tu, lakini kuna muda Roho Mtakatifu anakupa maelekezo kabisa. Mimi nimewahi kupewa maelekezo ya kufunga maombi ya nusu siku kwa mwaka mzima 2022. Ndio maana sizeeki. 2022 nilianza tangu Januari nikamaliza Machi mwaka uliofuata, nikiwa nimepoteza kilo kama 8 hivi. Huu mwili kamwili kangu sio kadogo hivi jamani. Kuna namna fulani, kuna michakato ambayo tunaendelea na huyu wa mbinguni. Na watu kwenye huduma yoyote hawafuatagi kitu kingine chochote, wanafuata nguvu uliyoibeba. Wanafuata nguvu uliyoibeba. Una nini? Kile nilicho nacho ndicho nikupacho. Una nini cha kuwapa? Wewe badilisha suti, badilisha mivao, badilisha nini, staili za kunyoa. Kama huna mafuta ya Roho Mtakatifu, nobody will follow you. Utakufa tu na wivu, kuwa na wivu na watu ambao wanajitoa kwa Bwana. Lazima maombi, maisha ya kufunga na kuomba yawe ni sehemu. Lakini utakatifu, epuka maisha machafu yasiyokuwa na ushuhuda, hasa dhambi ya zinaa. Dhambi ya zinaa, kama kuna silaha ambayo shetani anaitumia kuua moto wa Mungu ndani ya watumishi, ni dhambi ya zinaa. The moment ukiruhusu maisha yako, it kills all the fire of God inside you. Wakorinto 6:18, Wakorinto wa kwanza 6:18. Paulo anasema ikimbieni zinaa. Ni ya kukimbia, usijifanye mjanja eti nitakemea, kimbia. Nyingine, uwe mtu uliyejaa neno. Neno la Kristo nalijae kwa wingi ndani yenu. Wakolosai 3:16. Neno la Kristo nalijae, neno limebeba nguvu ndani yake. Ndio maana unapokuwa umesimama hapa unaimba, kuna wakati Mungu anakukumbusha kwenye store ya neno ulilo nalo, anakuambia hebu tamka neno hili. Ukilitamka unashangaa watu wanaanza kupokea miujiza yao. Kwa nini? Kwa sababu neno limebeba nguvu. Lakini lazima ujazwe Roho Mtakatifu. Uimbaji na upigaji wa mziki unapaswa uambatanishwe na nguvu za Roho Mtakatifu. Yohana 7 mstari wa 37, Yesu akapiga kelele akasema kwenye ile akasema kila aonaye kiu na aniaminie mimi, mito ya maji itabubujika kutoka ndani yake. Kwa maana gani? Ambaye amejazwa Roho akisimama hapa anakuwa na bubujiko, sio mkavu. Na ndio hapo unasimama kuimba, watu walikuwa wanasinzia, ukipiga tu haleluya moja hivi watu wote wanaamka, maana kuna kitu cha tofauti kimeanza kutokea ambacho nyuma yake kuna nguvu za Roho Mtakatifu. Paulo alikataa kufanya kazi kwa msingi mwingine wowote isipokuwa katika Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 1 hadi wa 5. Ndugu zangu, nilipokuja kwenu sikuja kwa ufasaha wa hekima. Sikuja niwahubiri siri ya Mungu kwa ufasaha wa maneno wala kwa hekima, maana naliazimu nisijue neno lolote kwenu ila Yesu Kristo, naye amesulibiwa. Nami nalikuwako kwenu katika hali ya udhaifu na hofu na matetemeko mengi.
Na neno langu la kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na za nguvu. Huduma yoyote itakayokuwa na matokeo lazima iwe imejengwa kwenye msingi wa dalili za nguvu, ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu za Mungu. Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa 18 hadi wa 20. Nina translation hapa, nasema kwa sababu basi wengine wamejivuna kana kwamba siji kwenu, lakini nitakuja kwenu upesi nikijaliwa, nami nitafahamu si neno lao tu waliojivuna, bali nguvu zao. Nakuja kwenu, sitaki kujua tu jinsi ulivyo na uwezo wa kupiga kozi na nini. I am interested what kind, how much power do you carry behind you? Umebeba nguvu ya Mungu kiasi gani? Hicho ndicho kinachotofautisha tofauti. Na njia nyingine ya mwisho ya kujenga nguvu za Mungu kwenye maisha yako ni kunena kwa lugha. Jizoeze kunena kwa lugha kwa muda mrefu kila siku. Jizoeze kunena kwa lugha kwa muda mrefu kila siku. Kunena kwa lugha kunaachilia nguvu za Mungu kwenye nafsi ya anayenena. Paulo anatuambia hivyo, yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake. Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa 4 na mstari wa 18 kwenye hiyo hiyo Wakorintho, yeye anena kwa lugha hujijenga nafsi yake, bali anayehutubu. Lakini interest yangu ni kule the role of kunena kwa lugha. Kunena kwa lugha kuna kurebuild pale ulipokuwa umebomoka. Ukinena kwa lugha kwa muda mrefu, yale mabomoko yanarudishiwa, nguvu zako zinarejeshwa, unaimarishwa tena. Unaamka kesho asubuhi ukiwa na nguvu tena, maono yako bado ni mapya. Na katika kunena huko ndiko hata mafunuo ya nyimbo mpya yanaweza yakatokea. Badala ya kutuletea viporo vilivyoimbwa miaka 5 iliyopita, unakuja with a new song. I will praise you with a new song. Sura ya 10 mstari wa 18 kwenye sura hiyo hiyo Wakorintho wa kwanza, Paulo anasema hivi, nanena kwa lugha kuliko ninyi nyote. Ndio unagundua kwa nini Paulo alitembea katika nguvu za Mungu za kutisha namna hiyo. Anaombea tu leso, wagonjwa wakizigusa zile leso, wenye mapepo wakizigusa zile leso wanafunguliwa. Kwa nini? He had a moment ya kujenga nguvu za Mungu kwenye maisha yake kwa kunena kwa lugha kuliko Wakorintho wote ambao walikuwa wanajisifia kwamba wao ni mabingwa wa kunena kwa lugha. Wapendwa, na hiki ndicho kinachotofautisha uimbaji wetu na uimbaji wa kule nje. Tusipofanya hayo mambo, sijui wanamuziki, sijui wanani, yani hii it doesn't exclude anyone. Hiki ni kitu cha kila mmoja, kunena kwa lugha, kujaa roho, kusoma neno. Ni kitu ambacho kinamhusu kila mmoja. Tukifanya hivi ndipo tutaweza kurejesha ile hali ya hewa ndani ya kanisa la Mungu ambayo imepotea. Nimechoka kuingia kwenye ibada za watu wanaojiita wa Pentekoste, alafu unakuta eti watu wanasinzia. How dare you? Unaingia umekaa kwenye ibada ya kanisa la Kipentekoste unasinzia. Where is the power of God ambayo inaweza ikakukeep awake? Paulo akafika sijui ni wapi sasa nimepasahau, akaongea na hawa watu akahubiri mpaka usiku wa manane, mpaka kijana mmoja anaitwa Eutiko akasinzia, akaporomoka kutoka ghorofa ya 3 akafa. Paulo akasema kanisani sio pa kufia, kanisani ni mahali pa kufufukia. Nyanyuka, usitupotezee wakati. Wakamrejesha. Alipofufuka mahubiri yakaendelea. Hiyo nguvu waliitoa wapi? Hizo sio akili. It is the power of the Holy Spirit in operation. Kazi ya Mungu tunaifanya kuwa ngumu kwa sababu we are empty of the power of the Holy Spirit. Na kama kuna kitu ambacho ninatamani kila mtu ashikwe na hasira, ni kuchukia kusimama madhabahuni pa Bwana alafu uko empty, hauna kitu cha kuwapa watu. Wakati umefika wa mama kwa wa baba, ifike mahali tufanye maamuzi ya kwamba Bwana, tunahitaji uso wako, tunahitaji neema yako, tunahitaji nguvu yako, tunahitaji mamlaka yako. Tunatamani ifike mahali, ifike mahali, ifike mahali hata mtu akipita karibu na eneo la kanisa, because of the aroma, the heavenly aroma, kwa sababu ya ile hali ya hewa ya mbinguni ambayo iko mahali hapa. Maana iko hivi, mnakumbuka tukio la Sauli anamtafuta Daudi, alafu Daudi yuko kwa Samueli kule Nayothi. Mnakumbuka? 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 Hata hapa kwenye hili kanisa inaweza ikatokea hiyo. Wakipatikana watu tu walioamua kama vichaa, wakaamua, wakaongozwa na Roho namna ya kutafuta uso wa Bwana, wakajitoa. Utashangaa Mungu, unajua tunapoomba Mungu huwa anajidhihirisha. Kwa lugha nyingine tunasema anashuka. Ingawa kuna mtu ameuliza swali, anashuka kutoka wapi? Maana yuko ndani yetu. Hiyo ni lugha tu ambayo imetumika kwa sababu assumption tunajua Mungu anaishi wapi na mbinguni ni wapi, si ni huku? Kwa hiyo anashuka kutoka kwenye makao yake, yani akijidhihirisha, yani kwa lugha nyingine ni pale ambapo mkifanya kitu ambacho kinamgusa anajidhihirisha, lakini hata hapa yupo, yani yupo hapa, isipokuwa kama hakuna mazingira ya kumfanya ajidhihirishe, anakaa anapiga kimya na yeye. Lakini mtu akiseti, ndio maana Mungu aliponiita mara ya kwanza, niliposikia wito wa Mungu mwaka 89, nilikuwa ninaabudu, nilikuwa naimba wimbo wa kitabuni. Wakati naabudu namna hii, ghafla nikasikia kama kitu kimenifunika, nikashangaa nywele zinasisimka, machozi yakaanza kutoka, sijui kwa nini nalia, ninalia, nafuta machozi, alafu nasikia kujaa, nasikia kufurika na kulipuka, sielewi kuna nini kinaendelea. Baada ya muda nikasikia utakuwa mwinjilisti. Maneno hayo mawili tu, nilishindwa kutembea, ilibidi nibaki pale pale, maana nilikuwa narudi kutoka matembezini kwenda nyumbani. Kuna mazingira tukiyatengeneza ya Mungu kujidhihirisha, unafikaga wakati anaamua kufanya makao, hata kama hampo hapa, hata kama hakuna mtu hapa, anakuwepo mahali pale, uwepo wake unakuwepo. Akipita mpita njia ana mapepo, akifika hapo yanamdondosha. Iliwahi kutokea kule kwetu, kanisa lilikuwa karibu na njia, watu walianza kuogopa hata kupita pale. Kwa nini? Wachawi walikuwa wakifika pale wanadondoka, hata hakuna mtu kanisani. Kwa nini? Lile kanisa watu walikuwa wanamuomba Mungu isivyokuwa kawaida. Maana nimesema njia pekee, ufunguo wa kuleta nguvu za Mungu. Unajua kila kitu kina ufunguo wake. Ukitaka kubarikiwa, ufunguo ni kutoa. Ukitaka nguvu za Mungu, ufunguo ni kuomba. There is no shortcut about it. Ukitafuta shortcut ndio utaenda waganga wa kienyeji ukapewe pete, ukapewe na mafuta ambayo ukiagusa, ukiwanyoshea tu mkono namna hii, watu wanadondoka. I'm not talking about that. Na ongelea ile nguvu ya Mungu yenyewe. Hakuna shortcut. Huwezi ukakwepa. You must give yourself into prayer and fasting. Last week, wiki nzima, wiki yote sikugusa chakula. Last week. Na hii ni mara ya tatu tangu mwaka huu umeanza. Wakati huo nina maelekezo every day kuanzia tarehe 1, na haijulikani mwisho wake. Hakuna kula asubuhi wala mchana. And I am like this the way I am. Na baada ya kuanza hivyo, niwaambie tu ndugu zangu, mimi kuwepo hapa wala sio akili. It is God behind the idea. It is God behind the idea. Na bado, kwa sababu nimeamua. Nadhani Mchungaji Kisimbo unanifahamu kidogo.
Unanifahamu kidogo? Zile harakati bado hazijakatika. Nina kiu kwa ajili ya Bwana. Kwa nini enzi za kina Kulola leo hatuzioni? Kwa nini enzi za kina Mzee Mabondo leo hatuzioni? Kwa nini? Kwa nini nawauliza? Kwa nini leo hatuyaoni? Anatengeneza tu uzio namna hii, alafu anawaambia kama wewe unaumwa, ingia kwenye huo uzio. Mtu mwenye mapepo, mtu sijui mwenye shida gani, anaingia kwenye huo uzio, anatoka mzima. Where is, wako wapi leo watu ambao wanataka kuona mambo kama hayo? Wanahitajika wainuke, watu ambao wana kiu na wana wivu kwa ajili ya Bwana, kutaka kuyaona haya mambo yakitokea. Na hii haiwaachi kando waimbaji, hata nyinyi mnahusika. Naomba tusimame. Hiyo ni kigani? Hebu shika D. Hii ni haja ya moyo wa, hii ni haja ya moyo wa, hii ni haja ya moyo wangu, kukaa nawe, kutembea nawe, kuhubiri nawe Bwana, kukaa nawe, kukaa nawe, kukaa nawe Bwana. Tuseme wote, hii ni haja.
Ni haja ya moyo wangu,
Waimbaji, hii ni haja yetu e Bwana, hii ni
ni haja ya moyo wangu,
tunasema
ni haja ya moyo wangu,
hii ni haja ya moyo,
ni haja ya moyo wangu,
haya ni maombi yangu, We've got to have the power. We've got to carry the power. Ukifika hapo usinyamaze. Fungua kinywa chako. Mwambie Bwana nijaze. Mwambie Bwana nijaze. Nguvu za Mungu ziko mahali hapa. Uwezo wa Bwana uko mahali hapa. Uwezo wa Bwana uko mahali hapa. Wewe inua mikono yako. Mwambie Bwana niko hapa. Mwambie Bwana niko hapa. I need your glory. I need your power. I need your glory. I need your glory. Mwambie, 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 mwambie. Yeye ni mwaminifu. Yeye ni mwaminifu. Yuko hapa. Yuko hapa. Na hiyo neema ipo. Hiyo neema ipo. Hiyo neema ipo. Pokea. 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 Bwana nakuguse. Bwana nakuguse. Bwana nakuguse. Kwa mkono wake. Kwa mkono wake. Bwana nakuguse. Bwana nakuguse. Bwana nakuguse. Bwana guse moyo wako. Bwana guse ufahamu wako. In the power of the Holy Ghost. Endelea kupokea, endelea kupokea. Endelea kupokea. Endelea kuchajiwa. Endelea kuchajiwa. Bwana nakuchaji. Bwana nakuchaji. Bwana nakuchaji. Bwana kuongezea mafuta. Bwana achilie mafuta. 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 Pokea mafuta. Pokea mafuta. Tumejidhalilisha. Tumejidhalilisha siku nyingi sana. Tunajiita wa Pentekoste. Tunajiita wa Pentekoste. Na watu hawaioni nguvu ya Pentekoste. Tumelidhalilisha jina la Yesu. Tunalitaja alafu na kinatokea. Because we are empty of his power. Oh, rabayakata. Rekebararabasa. Rikarabararaba. Erababa. Tutaendelea hivi mpaka lini? Maaskofu, tutaendelea mpaka lini? Tutaendelea kuliaibisha jina la Yesu mpaka lini? Tunasimama kuhudumu. Katikati yetu kuna wagonjwa wanarudi kama walivyokuja. Lazima tuchore mstari. Lazima tuchore mstari. Lazima tuchore mstari. Lazima tuchore mstari. We must deliver the power of God. We must minister to the people we minister. Watu wapokee kitu kutoka kwa Bwana. Yeshua. Yeshua.
Bwana. Tunasema ndiyo Bwana. Fanya unachotaka na maisha yetu. Tufinyange. Tufinyange. Achilia neema ndani yetu. Achilia neema ndani yetu. Achilia wivu ndani yetu. Because we want to see you. We want to see you. We want to see you. Open the eyes of our hearts. Because we want to see you. We want to know you. Fungua malango ya mbingu, inyeshe, inyeshe. Fungua malango ya mbingu, inyeshe, inyeshe.
Wakati unarudi kwenye nafasi yako, uwepo wa Mungu uko hapa. Nguvu za Mungu bado ziko mahali hapa kukujaza kabisa. Yes. Yes. Yes, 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 Lord. Yes, Lord.
Hebu naomba tusimame, tusimame tafadhali. Simama, nyosha mikono yako juu namna hii. Naomba usimame kwa miguu yako tafadhali. Ninasikia Roho wa Mungu ananiambia Bwana Yesu yuko mahali hapa. Bwana Yesu yuko katikati yetu hapa. Kuna watu Roho Mtakatifu anawapaka mafuta kwa ajili ya huduma kubwa zaidi. Kuna watu Mungu anataka kuwapandisha kwenye viwango ambavyo Mungu mwenyewe anataka. Rabo shaikarabas. Riko rabo saikarabasi. Naomba mnisikilize. Naomba nisikilize. Hebu naomba nisikilize kidogo. Naomba nisikilize kama ni Roho wa Mungu yuko juu yako. Naomba nisikilize. Tunaweza tukaacha kipindi cha maswali na Mungu akatujibu hapa hapa sasa hivi. Sasa hebu fungua moyo wako tukiwa tumenyamaza kimya na vyombo, naomba tafadhali tuimbe ule wimbo Inyeshe taratibu kwa vyombo. Hebu nyosha mikono yako juu namna hii. Rikarabo shaikarabas. Mungu anataka kutupeleka kwenye viwango vingine, viwango vingine, viwango vingine. Tumechelewa, tumechelewa. Roho Mtakatifu ana kiu na sisi, tusimzuie. Roho Mtakatifu ana kiu na wewe. Mungu anataka kupeleka kwenye viwango ambavyo Mungu anataka kupaka mafuta mengine ambayo hujawahi kuyaona. Mungu anataka tutembee kwenye uwepo ambao hatujawahi kutembea. Mungu anataka kuonyesha mambo makubwa ambayo hatujawahi kuyaona. Tumejidharau, tumechelewa, tumedelay. Ribo sheke rabos. Tuko hapa Bwana, tuko hapa Bwana Yesu, tuko hapa, tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari. Tumefungua mioyo yetu, tuko tayari. Rababo jakarabo sekera rikarabarekeseko. Roho wa Mungu huyu atembea katikati yetu. Mwenyewe ameamua kututembelea. Fungua moyo wako, fungua moyo wako. Kuna pando Mungu anataka kulipanda na kuna pando Mungu anataka kuling'oa. Pando ambalo hajalipanda Mungu wetu, Mungu anataka kuling'oa lisiwepo ndani yako. Tumechoka kukaa kwenye mapoza. Tumechoka kuishi maisha ya kawaida kawaida, ibada za kawaida kawaida. Ribo rabo seke raba riki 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 ribo shaika rabas. Asante Roho Mtakatifu, asante kwa wema wako, asante kwa sababu umetuchagua, asante kwa sababu umetupaka mafuta haya, asante kwa sababu umetutenga sisi kuwa mali yako. Fanya kama upendavyo, fanya kama upendavyo, fanya kama upendavyo. Utupake mafuta sawa sawa na kila mmoja ulivyomkusudia. Ribo rebo sakar. Asante Yesu kwa wema wako. Sema, ee Yesu, niko tayari, niko tayari, niko tayari. Asante Yesu.
Karaba sekesha. Kama uko tayari, nguvu ya Mungu inakuja huko kwako. Kama kweli umemaanisha uko tayari, hiyo nguvu ya Mungu inakuja juu yako. Pokea! Ujae, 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 ujae. Sawa sawa na kiu ya moyo wako, ukatumike kwa viwango ambavyo Mungu anavitaka. Pokea! Mungu mwenyewe amechoka kuliona kanisa la kawaida kawaida, kanisa la mazoea zoea, kawaida kawaida, imepitwa na wakati. Bwana anataka kukuinua, kukupeleka kwenye vile viwango. Ndio maana anatuma watumishi wa namna hii ambao umewasikia leo kwa masikio yako. Rebo sheke raba seke. Asante Yesu kwa sababu umeamua kuwa pamoja na sisi kwenye ibada kama hii. Asante Bwana Yesu kwa sababu umeziacha mbingu, umeshuka kwa ajili yetu. Roho wako amekuwa katikati yetu. Pokea sifa, heshima na utukufu. Mshangilie Bwana Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Piga kelele, piga kelele, piga kelele. Maana Mungu yuko mahali hapa, Mungu yuko mahali hapa. Robo seke sasa. Amen. Naomba ukae. Naomba ukae. Naomba ukae. Mungu akubariki sana.